Mstari wa 7 anasema, watoto wadogo mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Bwana Yesu asifiwe. Haki ni kupata kitu ambacho unakistahili. Tunajua baba yetu yeye ana haki na sisi watoto wake anatupa haki, anatupa ujasiri, anatupa uweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hapa neno la Mungu linasema watoto wadogo mtu asiwadanganye, atendaye haki yuna haki. Wewe ukimtendea jirani yako hapa duniani haki, mbinguni napo Mungu anakufungulia haki zaidi ya moja au mbili. Bwana Yesu asifiwe. Naingia mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu adhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Dhambi ni uasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi ni, tunajua shetani alitenda dhambi akaenda kuzimu. Ndio maana siku ya mwisho ukitenda dhambi utaenda kwa shetani. Kwa watoto wadogo mnashauriwa na Mungu msiwe mnatenda dhambi. Mtoto anaotenda dhambi ni mtoto wa nani? Hivi ukitamani kitu cha jirani yako ni dhambi, sio dhambi? Amen. Tukirudi katika mstari wa 9 unasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo wewe kama katika ukoo wenu labda mkopo wa choyo, naye mtoto analisi uchoyo. Na tunajua baba yetu yeye ana upendo na sisi watoto wa duniani tutalisi upendo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo jijue kama wewe humpendi jirani yako hautokani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu anatuambia usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe wangu. Neno la Mungu inatupa ujasiri ili kwenda kuzipinga ila za shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha somo kinaitwa ahadi ya Mungu ya ushindi.
Yes.
Kwa hapo unapopita katika mabonde mnamkumbuka na Mungu. Tunapomkumbuka na Mungu, mtu aliokoka ni lazima awe na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Kama wewe mwanafunzi unaomba, Mungu naomba nisaidie katika masomo yangu. Bila imani hautasaidiwa na Mungu. Kwa hiyo unamwomba Mungu, Mungu naomba nisaidie katika masomo yangu.